Wewe sikiliza, sisi tulifungwa na National Al Ahly, tukaja tukatoa sare na National Al Ahly, tukatoka hapo tukaenda kufungwa na FAR Rabat. Ulisikia shabiki wa Yanga kwamba engineer fai?
Hapana.
Ulisikia shabiki wa Yanga anamlalamikia mchezaji wewe? Kwa hiyo sisi tupo tofauti na wao, si level nyingine.
Lakini wanasema mmeoga, mmevaa fresh, mmependeza, lakini hamjaenda mjini.
Ah, kweli malengo ya Yanga alikuwa group stage. Tulitaka kwenda kupata bonus. Bonus imekataa, National Al Ahly kakataa kuwabeba Yanga. Alijua kama akiwabeba Yanga, Yanga wataenda kuchukua kombe. Kwa hiyo ameamua kwenda kubebana Waarabu. Sisi tunawaambia sisi sio milima. Tutakutana mwakani. Kuomba uhai tu. Ila tutakutana nao mwakani.
Walisema Young Africans ipo katika kundi la moto, ipo katika kundi la kifo. Pengine hizi alama 8 ambazo mmeambulia, mmedeserve kuzipokea au pengine mmezipata kwa ujanja ujanja?
Kwanza sisi tunawapongeza viongozi wetu na mashabiki wetu pamoja na wachezaji wetu. Kwa sababu makundi yalivyoanza kupangwa, watu wengi walitutoa sisi. Waliona sisi ndio tutakuwa wagawa pointi. Lakini katika kundi la Yanga, mtu alienda kuchukua pointi nyingi kwa Yanga ni National Al Ahly peke yake. Ukisema kwa FAR Rabat sisi tumegawana pointi. Yeye kachukua tatu, sisi tumechukua zake tatu. Yule jana sisi tumechukua alama 4. Kwa hiyo sisi kwenda group stage tulikosea mechi yetu ya National Al Ahly hapo. Ila tumlaumu mtu ndo mpira. Kama mechi yetu tungeshinda sasa tulikuwa tunaongea mengine. Lakini si hatumlaumu mtu. Tumetoka tunaenda kujipanga upya kurudi klabu bingwa. Ila tunawapa salamu
Na kina nani?
timu za ligi kuu, watie maji kinyozi karudi.
Salamu?
Timu za ligi kuu tunawapa salamu, watie maji kinyozi karudi.
Ukiwa na maana gani?
Saa hizi tunaenda tena kama askari kaingia tena, kamata sweka tia ndani. Saa hizi ndio utaenda kuona wanaochukua chuma tatu, chuma mbili. Sasa hivi utaenda kusikia maneno yanabadilika mjini. Sasa hivi utasikia GSM anaongoza timu nyingi. Sasa hivi tusharudi huko tena, hatuna mawazo tena ya huko. Tunarudi mawazo yanahamia huku.
Lakini wao kabla hujafika huko, wengine wamesema hivi, mnatakiwa mjifunze kwa Simba kwa namna ya kwenda robo mara nyingi kama ambavyo wao wamekuwa wakienda kila mara.
Shehe wangu, kama mimi ukiniambia tujifunze kwa Simba, tujifunze kwenda kushika mkia. Kwa sababu wanatuambia sisi tujifunze, wao wenyewe wameshindwa hata kushika nafasi ya tatu. Sisi tujifunze nini kwao? Hiyo historia haipo, mimi sifuatiliagi historia, mimi nafuata sasa hivi unafanya nini? Sisi tukajifunze kwenye timu ambayo ina miaka 6 haina mwanachama mpya. Sisi tukajifunze nini? Mpira maendeleo sehemu yote. Engineer Hersi hawezi kwenda kujifunza kwa Simba. Kwanza unamvunjia heshima na adabu. Inabidi Simba waje kujifunza kwa Yanga. Timu inaendeshwaje?
Wanasema katika renki bado wao wanawapita.
Lenki gani?
Renki za CAF.
Lenki bila ubingwa sasa na gunia la misumari tu. Lenki bila ubingwa sasa na gunia la misumari. Itakuchoma tu. Tunawaambia tunawataka ligi kuu, tumerudi.
Tarehe 1 hiyo. Sasa hivi wanatamba na kuambia wamejipata. Wana mchezaji anaitwa Aula, lakini mwingine anaitwa nani yule?
Kutokea jana usiku mpaka saa hizi hakuna hata mshabiki wa Simba anakuambia mechi anaitaka. Kutokea jana usiku mpaka saa hizi hakuna hata shabiki wa Simba anakuambia mechi anaitaka. Kwa sababu walijua mechi tunacheza Benjamin William Mkapa. Yanga mechi wamehamisha mechi inachezwa Guantanamo Bay. Nani? Simba anajua Yanga akiwa Zanzibar sio mtu mzuri. Hebu niangalie katika group stage Yanga tokea ahamie Zanzibar, nani kaja kuchukua pointi 3 kwa Yanga? Tunawakumbusha tena, ile inaitwa Guantanamo Bay. Ukiingia utoki, na mlango mmoja ukiingia hautoki. Tunawaambia Simba karibuni Zanzibar.
Ina maana mpaka sasa hivi huenda wakasema wakimbie.
Wanakimbiaje? Sisi ndio wenyeji na uongozi wetu ushatuthibitishia mechi yetu ipo Zanzibar. Wakitaka watavuka maji, hawataki watavuka maji.
Wangu ukisema hawachezi hilo kosa lingine. Kwa sababu mechi ya tarehe 1 mwenyeji Yanga. Sawa? Yeye anagomaje na wakati mwenyeji ndio anachagua uwanja wa kutumia. Kwa hiyo tena kumkataza mwenyeji asitumie uwanja wa kutumia. Mwenyeji kashasema uwanja unaenda kutumika Guantanamo Bay. Tunawahitaji Zanzibar. Ujue uzuri wa Yanga tulikuwa na hamu. Hatujakutana na mai wetu muda mrefu. Sasa muda wa kwenda kukutana na mai wetu, safari za nje ya nchi tushamaliza. Sasa ni wakati wa kukaa na mai wetu kufanya mazungumzo.
Labda kikosi chao hakikupi wasiwasi yoyote kwamba pengine kuna mchezaji atakusumbua.
Kikosi kile tumewakosa 5. Wewe si upo? Mimi nipo. Tusubiri. Utakuja kuna mimi naanza kukuambia leo. Tumewakosa kikosi kile chuma 5.
Wao wanadai kwamba wana handset wana Ismail Toure, wana wachezaji ambao wamewasajili
Hao wachezaji waliosajili wangeenda kuwapa matokeo. Hao kama kwenda kusajili wachezaji wa kuvaa cheni kiunoni, si tumewaona. Hilo kwa wachezaji wa kuwafunga Yanga wale bado. Bado.
Kiwango cha Alan.
She wangu, umeona Yanga wakiamua kusaka goli? Umeona Yanga wanavyotoa pressure? Wewe umeona moto waliopelekewa National? Umeona moto waliopelekewa Farabati? Simba na kikosi kama cha National au Farabati.
Kwa nini huo moto hamkuweza kuupeleka mbele ya FAR Rabat wakati mkuu?
Farabati tumepeleka ugenini, ilikuwa bahati yao kupata goli la jioni. Si ushaelewa? Sasa ule moto kama tunapeleka kwa Simba, shehe wangu anaenda kupoteana. Si ushaelewa? Sisi hatuna shaka yoyote, sisi tushatoka huku tumerudi huku. Tunamwambia mai wetu karibu Zanzibar. Shehe wangu, kama dabi haijachezwa Zanzibar njoo chukua 500,000. Kama dabi haijachezwa Zanzibar njoo chukua 500,000. Si ndo Yanga. Shehe wangu, sisi ndo Yanga, si ndo wenyeji, hatupangii yoyote.
Sasa unamzungumziaje Depo ambaye amefunga goli 2?
Mechi lazima ichezwe depo. Depo sisi tunaomba shirikisho, wakitaka Simba afungwe goli ndogo basi wamfungie. Kama hujamfungiwa chuma 7 8 ipo. Shehe wangu, Depo anajua kufunga. Prince anatokea huku, Depo huku. Mabeki wazee wale kina Shomari. Tusubiriane, tutakuja kuambiana.
Lakini wenyewe anakuambia Pacome ameshuka kiwango sasa hivi anajivunja tu anaanguka uwanjani.
Kama wao wanasema Pacome kashuka kiwango, waje tarehe 1 tutawaona. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu dua na sala Pacome aende kupona kusudi hiyo mechi haiwahi. Alafu watakuja kutuambia kashuka kiwango au anacho. She wangu, sisi sio Pacome kushuka kiwango. Pacome akosekane tu. Hata ucheze wewe. Sisi Simba tunaenda kuwafunga.
Bwana, kwa njia nyingine au kwa kimpira?
Sio njia nyingine. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. She wangu, mimi hapa NASSORO Yanga na kitambi changu hichi. Nikivaa jezi Yanga kama hivi nikiingia uwanjani Simba wananiogopa. Wanajua goli. Muda mwingine sisi tunawafunga kwa pressure yao.
Ah bwana.
Hey. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Wewe angalia kuanzia jana usiku mpaka leo, kuanzia jana usiku hadi kaanza kuongea jana. Mechi ipo Zanzibar mpaka leo umeona kuna nini? Mji kimya.
Na wao wamesema wamecheza mechi ya
Hata kuzomea hawazomei. Hata wakati wanapotangaza mechi ipo Zanzibar, hata ile kutuzomea hatuzomei, wametulia kimya. Wanajua kule machinjioni.
Sasa hivi wenyewe wametulia sasa hivi, hamna kelele za Mangungu wala ni baada ya kupata ushindi wa juzi.
Mashabiki wa Simba waeleweki wanataka nini? Yaani shabiki wa Simba kama mgonjwa wa kichaa, mara akili imerudi, mara akili imetoka. Yaani shabiki wa Simba akili yake kama mgonjwa wa kichaa, mara imetoka, mara imerudi. Wakifungwa Mangungu hawamtaki. Wakishinda Mangungu wapepewe. Wakifungwa Mo hatakiwi. Sio wakifungwa mara wana naniu, wanakunywa juisi zenye sumu. Shabiki wa Simba huyo. Kwa hiyo shabiki wa Simba akili yake kama kichaa vile. Kuna muda inakaa sawa, kuna muda haipo sawa. Kwa hiyo ndio mashabiki wa Simba walivyo. Kama sigara kali, huku wanawashwa, huku wanawashwa, ndio shabiki wa Simba.
Bwana. Hii bato ambayo lilikuwa linaendelea la kuhusia Elie Mpanzu. Pengine Elie Mpanzu juzi jana tumemwona juzi alimefanya performance yake imekuwa nzuri sana. Huenda sasa yale maneno yameweza kumwamsha.
Hakuna maneno yanamwamsha, bado muda na saa tu utaongea.
Si ushaelewa? Wewe unaona mtu kachokonyolewa kidogo kanyamaza kimya. Yaani mtu katajua asili yake tu kanyamaza kimya. Kwa hiyo sisi tunamwambia ndugu yetu Ahmed Ally, watu wanamjua tokea anavyouza maji Mbagala. Kwa hiyo atulie, watu watamtajia asili zake.
Kumbe ndo jasusi.
Watu wanamjua na mahaba timu gani? She wangu, kama haya watu tunaongea wataona masiala. Ila baadaye muda ukifika watakuja kuamini tunayoongea sisi.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.